KASACO TV, we make it happen.
Kwenye hii dunia wapo wengi sana binadamu baba wasijua thamani yako.
KASACO TV, we make it happen.
Yes, ndugu mtazamaji wa KASACO TV, so mimi naitwa Gashanti Mama Brand K Promoter. Leo kwenye kupita pita tumekutana na mdogo wetu hapa kama unavyomtazama. So kwa majina tutaenda kujitambulisha kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kujumuika nasi kwenye KASACO TV. Mazingira wenyewe mnayaona kama tulivyo hapa, kama kwenye pori pori nini. Tumemkutana mdogo wetu ipo location. So tutatakiwa tufahamu hapa location amefuata nini, amekuja kutazama ama kabisa yeye ndio ipo kwenye reaction. Okay, mambo vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Niko sawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa SANGO.
SANGO. Okay. SANGO, tumekukuta hapo maeneo ya Okoama hapa. Hapa umekuja kufanya nini hasa?
Hapa nilikuwa kia kushoot yangu mwimbo.
Okay.
Yangu ya pili. Sasa tukuitoa sababu imeharibika.
Imeharibika. Ya, umekuja kutoa nyimbo. Wewe ni mwana gospel ama ni msanii huyu wa bongo?
Mwana gospel.
Mwana gospel. Nyimbo yako ya kwanza ulitoa lini?
Mimi. Siwezi kumbuka kwa sababu si wengine kumbuka si.
Ukumbuki siku. Ila unaweza ukaimba kidogo tukusikie.
Yangu ya kwanza?
Yeah.
Nitaweza kaimba.
Okay, tusikie kidogo.
Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu mimi nampa Yesu atawale.
Okay, wewe ndio ule ambao umeimba pamoja na nani hapa, Dalton Gwich ambaye sasa hivi ameshakuwa mwalimu Majaliwa au?
Ndio huyo.
Wewe ndio uliingiza sauti pale? Okay, tunaweza tukataka tuelewe kidogo. So uliingiza sauti pale kama kwa mwenzako ama yeye ndo alikutafuta?
Kakaangu alikuja kunichukua eti Dalton Gwich anataka kutoa na mimi nani kwaya, tuanze kutoa gospel. Mimi nikaenda. Nikamwambia sawa tutoe tu hakuna shida, ndio tukaanza tu hadi hivi.
Lakini mbona hukuonekana kwenye video?
Video? Nilionekana.
Ulionekana?
Nilionekana kwenye video.
Sehemu gani?
Tulienda nani? Bunagana. Upore kule kwetu.
Okay. Sasa wewe unasimamiwa na nani ama huyu kakako anaitwa nani?
Kakangu anaitwa Ratoni.
Ratoni ndo kakako. Okay, wewe unakaa maeneo kule kama nani huko huko kama Katwa kule.
Nakaa Katwa.
Yaani Ratoni ndo kaka yako. Kwa nini au kumuuliza kwa sababu gani unataka mimi niwe nani? Niwe mwimbaji kama wewe unaimba nyimbo za kidunia mpaka ukataka mimi niimbe gospel?
Hakupenda niwe hivyo wala nitaweza kuya kuchepuka vibaya.
Okay, aliona unaweza kuja kuchepuka vibaya. Sasa hivi unasoma darasa la ngapi?
Darasa la kwanza la kikubwa.
La kwanza la kikubwa ni darasa la 7. Okay, na mpaka sasa hivi unaendelea na shule vizuri ama usomi kwa sababu unaimba kwaya?
Nasoma. Nasoma na naimba.
Okay, unasoma na unaimba. Na mpaka sasa hivi unasoma na unaimba. Na mpaka sasa hivi kwanza siku hizi mbili tatu mmefaulu, mmepata ngapi shuleni?
Mimi sikuendaga, kwa hiyo mimi sijapata hata blinte yangu, sikuendaga.
Au kuendaga? Yaani hauelewi kama ulipata ama ulikosa. Wale mwanafunzi.
Niko wanafunzi wengi tu hatujapata.
Hamjapata. Okay, na leo umesema kwamba imetokea mistake kwamba wewe redio yenu imezima ama iliharibika.
Ilizima. Sio iliharibika.
Ilizima tu.
Chaji imekosa.
Okay, chaji imekosa. Na mwisho wa siku kwa nini usimwambie kaka yako akutafutie watu ambao watakusapoti ama yeye mwenyewe ndo anajitolea kusapoti?
Wote wananisapoti kwanza brother DM kaka wote wananisapoti.
Okay. Lakini hao ambao wanakutazama hapo wangetaka kufahamu kwamba wewe upo kwenye kundi ama upo tu wewe kama wewe.
Sisi tunaimba sana na nini na Dalton Kwich ndio tunaimba naye.
Na ni mwalimu Majaliwa. Ndio mnaimba naye. Na support iko vizuri, support yenu ipo vizuri kabisa.
Iko vizuri.
Na hapa mlivyokuja kuimba hapa, ulikuja kuimba wewe kama wewe ama umekuja kuimba mna collaboration tena naye?
Ni mimi tu, yeye anatoa tu wimbo maneno tu, lakini mimi ndo ninaimba.
Ndio mwenye muziki wako. Okay. So niseme kwamba neno la kusema kwamba unaweza kuambia watazamaji, wanaweza wakitaka kukusaidia wanaweza kukusaidia nini?
Au wazidi kuna nini tu. Kunisupport.
Okay.
Ndio vizuri kunisupport, nitafurahi sana.
Okay.
Na mimi nahitaji na
Unahitaji na wewe?
Mimi nataka na mimi naye ni nani hata kidogo. Nikuwe na brand kidogo.
Uwe na brand. Hivi unajua neno brand?
Si mtu Maana brand ni ule mtu wa juu sana.
Okay. Ni mtu ambaye ana brandi zake. Okay, niseme kwamba unataka watu wakusapoti na pia waendelee kusema kwamba wakusapoti na unataka wakuweke uwe mtu mkubwa. Ukipewa nafasi ya kuomba kitu unaweza kuomba nini?
Mimi kuomba kitu? Mimi nitaweza sema nianze shida.
Kwanza shida. Ndio unapenda. Hayo maisha ya raha raha.
Ya raha sana. Hapana ya humu nishapata zangu brand tena naishi humu hapana.
Okay.
Nataka da.
Unataka uishi da. Mdogo wake Aratoni anataka aishi da. Ukitaka kumsupport, ukitaka tu umeona interview unataka kumsupport, unaelewa? Anataka aishi da. Tupo kwenye story hapa na mdogo wetu kwa sababu tumemkuta location, afu location yake nimefanya kama nani imeahirishwa. Okay. Na nyimbo yako hii ya pili kama ulivyosema, ya kwanza ni maisha yangu. Okay, na hii ya pili kidogo tuelewe kwamba ni nini hapa mdogo wetu. Ndo nani ulisema jina tena?
Sango.
Mdogo wetu Sango alitaka kutupashia nini jamii ambayo inatuzunguka?
Kwenye hii dunia wapo wengi sana binadamu baba wasijua thamani yako. Basi hapo sitaki tena kuendeleza.
Okay. Ulitaka kumaanisha nini ama kwenye hii nyimbo ulitaka kulenga nini hasa?
Mimi nimeimba tu.
Okay, na aliyekupa hiyo idea ni nani?
Kakaangu.
Kakako Aratoni ndo anakusupport. Ndo anayekuandikiaga au?
Sisi tunaenda kule tu studio vile ananiandikia, ananiandikiaga.
Okay.
Ananiandikia kule studio. Natoa.
Lakini hujawahi kumwambia kwa sababu gani kaka ulipenda mimi? So twende hapa. Kwa sababu gani sasa kaka yako ulisema kwamba aliona kwamba hautaki kuingia kwenye muziki wa kidunia utachepuka? Okay. Ukamuuliza hivi, sasa wale ambao au kumuulizaga swali kwamba hao ambao mimi naonaga wapo mtaani wanafanya hizi kazi. Kwa nini wale wanaruhusiwa na kaka zao na baba zao lakini wewe unanikatalia?
Hata mamangu angekataa. Angekataa tena angependa. Yeye aliona ni kwa sababu ni gospel, ni vya kwaya ndio maana ameikubali. Lakini kwa hiyo anapenda, lakini hivi vya muziki hapana.
Mama apenda.
Wala tuimbe tu na kaka tu basi. Ndio itaweza kuwa sawa, lakini wengine watu eti hivi vya muziki hapana, apenda.
Mnasali dini gani?
Nani Mitonde.
Oh. Najua unaifahamu. Okay, niseme tu kwamba nilikuwa zangu hapa na mdogo wetu, tunapiga zetu story kuhusiana na kazi za hapa na pale kwenye mahangaiko ya maisha. So mimi ndo ule ule tu Ashanti Mabrandi, na nyuma ya kamera ipo mwanangu Kabaisa. Kwenye maisha ishi ukijua kwamba leo upo kesho haupo. Usimsahau usiomjua. Asante.
Kasaco TV, we make it happen.